Asante sana Hamza Mashauri. Katika habari za kimataifa, mshambuliaji kinda wa Manchester City Gabriel Jesus huenda akakosa mechi za msimu zilizobaki baada ya kuumia mguu, ingawa habari hizo bado hazijathibitishwa rasmi. Kinda huyo wa Kibrazili mwenye umri wa miaka 19 amefunga katika mechi mbili alizoanza kuichezea Manchester City kabla ya kuumia baada ya dakika 14 za mchezo wao kati ya Bournemouth uliochezwa hapo jana. Meneja wa Man City, yani kocha wa Man City Pep Guardiola amesema alikuwa anaomba Mungu jeraha alilopata Jesus lisiwe kubwa, lakini habari zinasema kwamba amevunjika mifupa midogo midogo kwenye enka ya mguu wake wa kulia, na kama vipimo vitathibitisha hivyo, basi atakosa michezo yote iliyobaki ya msimu huu. Hiyo itakuwa ni taarifa mbaya kwa klabu ya Manchester City ambayo ilimsajili Jesus kwa kitita cha paundi milioni 27 toka Palmeiras ya nyumbani kwao Brazil, kwani mshambuliaji huyo chipukizi alionekana kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Manchester City na tayari ameshafunga magoli matatu toka aanze kuichezea timu hiyo, lakini ndio hivyo tena, Pep Guardiola itaonekana kama ana nuksi vile. Haya, pole sana Guardiola na pole kwa mashabiki wa Man City. Usiku wa Ulaya unarejea tena kwa miamba ya soka barani humo kutelemka dimbani katika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. PSG inaikaribisha Barcelona ikiwa ni mara ya tatu kukutana katika hatua ya mtoano kwenye misimu mitano ya ligi ya mabingwa barani humo. Wafaransa hao safari hii watajizatiti wakitaka kuibuka na ushindi. Michezo mingine itakutanisha mabingwa wa Ureno Benfica itakapoikaribisha Borussia Dortmund katika uwanja wake wa nyumbani wa Estadio do Sports Lisboa. Ligi hiyo itaendelea siku ya Jumatano, ni kesho, wakati mabingwa wa Ujerumani the Bavarians Bayern Munich itakapovaana na Arsenal the Gunners kwenye dimba lao la nyumbani la Allianz Arena, huku mabingwa wa Hispania Real de Madrid wenyewe watakuwa wenyeji wa Napoli ya Italia kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Santiago Bernabeu. Haya, leo Valentine alafu vile vile na usiku wa Ulaya. Sasa sijui jamaa akiaga.